Haya, mimi nitadokoa risala kidogo tu, nitadokoa risala maneno matatu tu ya mgombea wetu. Mgombea wetu ni mahiri sana kwangu mie, na ikiwa kwangu mimi ni mahiri, basi na kwa jamii yote ni mahiri. Tunamjua, tunamtambua, tunacheza naye, tunasoma naye. Kwa hivyo anaweza kuyatekeleza ya watu wa Mtambwe. Seuze yule mtu ambaye kuwa kazaliwa Mtambwe kenda kaishi sehemu nyingine, halafu kweli atakuja kututekelezea sisi la wajibu? Ataweza? Basi kama hawezi, yule ndiye mtendaji, yule ndiye mtendaji wa tawi la Mtambwe, hakuna mwingine. Usidanganywe. Yoyote atakayekuja akakwambia mimi petu ni Mtambwe, babu ni Mtambwe, huyo si kweli. Huyu hapa, huyu ndiye mtendaji wa Mtambwe. Vijana mlio kuwa mko kati na kati, rika la kati, na waomba vijana kura zote mpeni yule. Nasema haya kwa ushahidi. Mchukue yule anayegombea jimbo la Mtambwe, tuje tuweke hapa kisiwani, tuambie twende Mitambuni. Atakapopita yule, yeye hawezi kupapita, na wote hao ni raia wake ambao kwamba atawatekelezea wajibu. Huyu hapa tukiweka pale, tukwambia twenzetu Mitambuni, twenzetu Mtangamle, twenzetu Makauni, yule atawapeleka kwa sababu watu wa Mtambwe hawajua kile atakachokifanya cha watu wa Mtambwe, basi hicho ndio cha halali. Lakini mtu aliyezaliwa Mtambwe akaondoka katika mazingira ya Mtambwe, kenda kaishi anakotaka yeye, akaja hapa akamwambia mimi ni mbunge wenu, huyo ni mwongo, si kweli, si kweli kabisa, hawezi kutekeleza kabisa. Kwa hivi tusidanganyike, tumedanganywa muda mrefu sana. Tuwe mahiri na hili, kura zote tumpe huyu hapa kijana, kijana Amadi. Tunaweza tukaenda mpaka kwake huyu, tukamwambia mbona mwakilishi watufanya hivi bana, kwa sababu tupajua yule anayetoka kule bara sisi hatujui akawapi, twende mshika wapi yule, eh? Wapi tunamshika? Huyu hapa, huyu hapa mwakilishi. Kwa hivi CCM oye!